Nafasi anatakiwa tena aonyeshe zaidi, kwa sababu nafasi yake na watu wengi, na Sele ameshakuja, maanake pia anatakiwa aingie kuendelea kucheza. Kwa hiyo msimfananishe huyu Sheikh Toure na vitu vya ajabu tafadhalini, nawaomba sana ndugu zangu waandishi wa habari, msimfananishe Sheikh Toure na vitu vya ajabu. Striker la nchi nani? Striker la nchi Doumbia, naendelea kumwekea dhamana.
Doumbia. Huyu ni Ibrahim Toure, yule ni Ibrahim Doumbia.
Ehe, wote ni Ibrahimu hao, naendelea kumwekea dhamana.
Ila huyu anaitwa Ustazi.
Yes, ni mchezaji mzuri na mchezaji mzuri, waendelee kumwamini.
Unawapa moyo. Unaongea huku unacheka, wewe unacheka.
Nyie ndio mnanichekesha, waendelee kumwamini, wampe nafasi. Kama wataona anapata shida, wamlete acheze na Kangwanda siku moja huko, angalau si shida yao goli afunge. Wamlete huko, Kangwanda yupo, Zakwani yupo, Max yupo, angalau striker la nchi naipate moja. Kwa hiyo wakiona ana struggle, wamlete huko kwenye viungo wa mpira aweze kupata. Lakini la msingi msimfananishe Sheikh Toure na vitu vya ajabu, tafadhali sana.
Ali, Maxi Nzengeli tena man of the match.
Ni tuzo yake ya tatu hii ameichukua, na sijui maana tuna mechi imebakia moja, lakini kwa takwimu za Max mpaka sasa hivi nafikiri anastahili kuondoka na tuzo ya mchezaji bora wa mwezi huu wa nane.
Sasa namba 7 zinafananishwa sana huku Libasse huku Max.
Sasa usinichanganyie pilau na miogo. Kwa takwimu za Max pia Nzengeli, tuna mchezo mmoja umebakia ambao tutaucheza Sheikh Amri Abeid dhidi ya Fountain Gate kule Sheikh Amri Abeid.
Miogo nani? Dhidi ya Fountain. Fountain.
Sijui itakuwaje, lakini kwa sasa hivi hapa stahili, sidhani kuna mchezaji ambaye amechukua tuzo tatu za man of the match kwenye mwezi wa nane. Kwa hiyo Max performance yake inakwenda juu. Kuna ahadi ambayo amepeana benchi la ufundi, siwezi kuisema hapa, lakini anaendelea kudeliver, anaendelea kuikimbiza hiyo ahadi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao sisi Yanga na Watanzania tuna bahati ya kumuona akicheza kwenye ligi yetu. Max
Ali,
kapumzika kaka, amepumzika Duke Abuya.
Ntakwani.
Zakwani pia kapumzika. Yaani timu tunayo, kwa hiyo unaweza ukaamua tu leo apumzike fulani na sio kaa benchi. Yaani mwalimu akisema pumzika unakaa nyumbani.
Wamepumzika nyumbani.
Kama saa hizi miguu Azam TV unaangalia.
Kale wajalamba kabisa.
Boka hajalamba kabisa leo. Ndio bwana. Kwa hiyo tuna timu ambayo inatupa kiburi cha kurota timu yetu muda wowote wakati wowote. Wakacheza wengine matokeo yakapatikana.
Dukuduku hauna. Hauna dukuduku. Kuna watu wametoa mbili mbili huko.
Haya. Pipitina naomba unipandishe.
Ehe.
Mtoe dukuduku langu.
Dukuduku karibu.
Mshanipandisha.
Anasema karibu kimi.
Striker la taifa Ibrahim Doumbia. Nafikiri mechi inayofuatia acheze peku. Labda alipotoka alikuwa ni mtu wa chandimu.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa wanamchanganya akicheza na buti. Nishushe. Timu yetu imeendelea kuwa silaha kubwa kwetu sisi kutugea matokeo. Tumeanza mechi wanangu hapa.
Kuna dem tena jamani.
Hey, jamani.
Siku.
Tumeanza mechi kwenye kasi yetu tukapata goli mbili, na kitu positive leo ambacho mwalimu katufurahisha wanayanga wote ni kuwapa nafasi wachezaji wengine kwenye timu. Na hii ni muhimu kweli kweli. Kwa jinsi tunavyocheza sisi, kwa energy ambayo inatumika, kama hatutakuwa na rotation, hii timu inaweza kustaki mahala. Lakini unaona mwalimu the way ana protect players, anatoa nafasi. Kwenye timu yetu players tuliowasajili wote ambao hawajapata dakika ya kucheza hawazidi wachezaji wanne. Maana yake rotation ni kubwa, nafasi ikipatikana wanaingia wengine. Yao kapiga mechi kubwa leo, lakini mtoto wetu Kazimoto tumemtoa under 20, kapanda kapewa nafasi leo. Mwijage ameingia leo, Chuga ameingia, mwalimu kapata nafasi. Kwa hiyo kwenye wale wapya kabakia Komara, kabakia na Stephane Aziz Ki. Na wao nafasi yao itakuja, mwalimu atawapanga. Sasa timu ikiwa inatoa nafasi kama hivi na kila players anacheza, maana yake hatuna wasiwasi. Leo tumeshinda 2-0. Duke Abuya sio kwamba yupo kwenye bench, yuko nyumbani amepumzika. Maana yake tuna timu nzuri, tuna timu ambayo kwenye kila eneo kuna quality nzuri inayotupush kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tupongeze Pamba, lakini tupongeze sana mwalimu wetu kwa namna ambavyo ana maintain team mpaka sasa hivi.
Kuanza kwa kiungo Fred Ngoma, watu wengi ni kama pia walikuwa hawana imani naye, mchezo ambao alipataga nafasi kwenye Yanga Day, lakini leo mwalimu akaamua kumwanzisha pale, yupo Duke, lakini Fred Ngoma ameanza na amemaliza.
Yes. Yes, amecheza vizuri sana Fred Ngoma, type yake ya mpira na game ilivyokuwa inahitaji leo amefit kweli kweli, composure ya hali ya juu, passing. Unajua yule Ngoma yule mpira kwake haukai, yani ni sehemu ya kupita. Kifika ni one touch player, amegusa ameachia, amegusa ameachia. Ni kiungo wa kisasa kabisa ambaye anataka twende kwenye mashambulizi muda wote. Kwa Pata nafasi leo kacheza dakika za kutosha. Nafikiri mwishoni kama kapata injury kidogo, taongea na daktari kujua pia hali yake, kama aligongwa sana, kuna mgongano ulitokea hapa katika, nafikiri alipata injury kidogo. Hata mwisho niliona hapa akitembea atembei kawaida, lakini amecheza vizuri mechi yake ya kwanza kwenye timu kwenye ligi na amecheza vizuri leo pia.
Vizuri.
Sheikh Toure ameanza kwenye timu leo, ameanza double striker na Peter Shalulile, ameassist goli la Maxi Mpia Nzengeli na amefunga pia goli lake, na angeweza pia kufunga goli lingine kwenye mchezo wa leo, lakini inatupa ishara nyingi positive kwamba kila anayepewa nafasi ana hamu ya kupambana.
Amefunga goli la pili.
Mwalimu anaposema kwamba nitatoa nafasi, nataka mpambane, basi haya ndo majibu ambayo players wanaleta. Kila anayepewa nafasi anatakiwa pambane kuhakikisha timu inakwenda juu. Nimetoka kumpongeza kipa wa Pamba wakati nashuka, nimeambiwa ni kipa wa timu ya vijana na ndio mechi yake ya kwanza ya ligi. Yuko vizuri kweli kweli, wanatakiwa wamuencourage aendelee juu, anacheza vizuri, catching yake, passing yake, ni goalkeeper ambaye anaonyesha kuna mahala anaelekea, na Mungu akimjalia asipate majeraha, apate utulivu, anaweza kuwa golikipa mzuri sana kwenye taifa hili pia.
Ali, tumeona sura mpya kwenye fitness kule, fitness coach. Watu tunajiuliza ni kocha mpya ambaye umemuongeza au alikuwa tangia muda?
Yes, tumemuongeza yuko wapi kwanza yule mwamba? Huyu ni Mtanzania kutoka Zanzibar, tumemuongeza kwenye timu yetu na ni matakwa ya kocha mkuu.
Yule mwenye
Sio yeye, hata idara ya goalkeeping tumemuongeza pia kocha mwingine local. Timu kama hivi inasafiri na kwenda Arusha, maana tunaondoka Arusha kesho. Wachezaji ambao watabakia wanatakiwa wawe na fitness coach ambao wana train naye. Zamani ilikuwa tukiondoka wachezaji wanabakia wenyewe jimu tu, lakini sasa hivi wanapobaki wanabakia na fitness coach. Kwa maana yake kiwango cha utimamu wa wachezaji wetu hata kama hata safiri watakaobakia pia wanaendelea kwenye program ile na usimamizi unakuwepo. Kwa hiyo ni Mtanzania kutoka Zanzibar, tumemuongeza kwenye timu na idara pia goalkeeper tumeongeza mtu. Tunaamini kiwango cha wachezaji wetu kitakuwa kinakwenda sambamba kwenye utimamu na tactical awareness kwa sababu ya jopo kubwa la watu kwenye benchi la ufundi ambao tuko nao.
Kwa Selemani Mwalimu leo tumeona amepata nafasi na alikuwa anakosa kosa fulani hivi pale golini, lakini pia umemzungumzia Toure hapo, kuna muda ni kama alikuwa anafananishwa na Doumbia.
Yes. Na striker wa taifa?
Tuanze kwa Sele au tuanze kwa
No, Sele leo amepata mechi yake ya kwanza na yeye amefanya mazoezi sana kwenye uwanja wa mazoezi. Kapata chance kama mbili hivi ambazo angeweza kushoot vizuri tukapata magoli, lakini tumefurahia amecheza, tumefurahia energy yake, ndio mchezo wake wa kwanza. Bado kuna vitu vya kufanyia kazi, mikimbio yake na midfield aweze kuelewa. Tunaamini the more anakwenda kucheza players wetu ndio the more gear anakwenda kukolea. Tuna mechi nyingine ya tarehe 31. Kwa hiyo gear inazidi kukolea, player wanacheza wote na walinda asipate majeraha, maana yake michezo inazidi kwenda mbele, ratiba inazidi kubana, tutanufaika na wachezaji wote hawa, kina Sele, kina Sheikh Toure na kina Aziz Ki wakianza kucheza pia.
Kwa Toure hapo kufananishwa na striker la taifa Doumbia.
Alikuwa anafananishwa na nani tu? Alikuwa anafananishwa na striker la taifa?
Kwamba alicheza cheza mechi fulani hivi naye hajafunga.
Hajafunga. Amna, alikuwa hajapata muda wa kuanza pamoja kwenye timu. Nafikiri leo kapata muda wa kutosha kabisa na timu ilikuwa inacheza vizuri kwenye mfumo ambao mwalimu mwelekeza double striker yetu kucheza. Toure ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Nataka niwahakikishie ni striker wa viwango vya juu sana. Top top striker. Issue ni kwamba amekuja Yanga alafu Yanga wamemsajili Peter Shalulile ambaye ni elite striker barani Afrika. Kwa hiyo na yeye inabidi awe chaguo la pili. Inabidi afanye sana kazi kuingia kwenye timu, lakini he is one of the best. Huyu Sheikh Toure huyu angekuwa anacheza timu nyingine ambayo sio Yanga, saizi angekuwa anasumbua huko. Lakini anacheza Yanga ambako ushindani wa namba ni mkubwa. Kwa hiyo inabidi apambane. Kama leo kapata nafasi kafunga, maana yake mechi inayofuatia akipata nafasi anatakiwa tena aonyeshe zaidi, kwa sababu nafasi yake ina watu wengi na Sele ameshakuja, maana yake pia anatakiwa aingie kuendelea kucheza. Kwa hiyo msimfananishe huyu Sheikh Toure na vitu vya ajabu tafadhalini. Nawaomba sana ndugu zangu waandishi wa habari, msimfananishe Sheikh Toure na vitu vya ajabu. Striker la nchi nani? Striker la nchi Doumbia, naendelea kumwekea dhamana.
Doumbia. Huyu ni Ibrahim Toure, yule ni Ibrahim Doumbia.
Wote ni Ibrahimu hao. Naendelea kumwekea dhamana, yes.
Ila huyu anaitwa Ustazi.
Ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri.
Unawapa moyo.
Waendelee kumwamini.
Unaongea huku unacheka, wewe unacheka.
Nyie ndio mnanichekesha, waendelee kumwamini, wampe nafasi. Kama wataona anapata shida, wamlete acheze na Kangwanda siku moja huko angalau. Si shida yao goli afunge. Wamlete huko, Kangwanda yupo, Zakwani yupo, Max yupo. Angalau striker la nchi na ipate moja. Kwa hiyo wakiona ana struggle, wamlete huko kwenye viungo wa mpira.
Aweze kupata. Lakini la msingi msimfananishe Sheikh Toure na vitu vya ajabu.
Ali, Maxi Nzengeli tena man of the match.
Tafadhali sana. Ni tuzo yake ya tatu hii ameichukua. Na sijui maana tuna mechi imebakia moja. Lakini kwa takwimu za Max mpaka sasa hivi nafikiri anastahili kuondoka na tuzo ya mchezaji bora wa mwezi huu wa 8.
Sasa namba 7 zinafananishwa sana huku Libasse huku Max.
Sasa usinichanganyie pilau na miogo. Kwa takwimu za Max pia Nzengeli.
Miogo nani?
Tuna mchezo mmoja umebakia ambao tutacheza Sheikh Amri Abeid dhidi ya Fountain Gate kule Sheikh Amri Abeid.
Dhidi ya Fountain. Fountain.
Sijui itakuwaje, lakini kwa sasa hivi hapa stahili. Sidhani kuna mchezaji ambaye amechukua tuzo tatu za man of the match kwenye mwezi wa 8. Kwa hiyo Max performance yake inakwenda juu. Kuna ahadi ambayo amepeana benchi la ufundi, siwezi kuisema hapa, lakini anaendelea kudeliver, anaendelea kuikimbiza hiyo ahadi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao sisi Yanga na Watanzania tuna bahati ya kumuona akicheza kwenye ligi yetu. Max
Leo hatujamuona Duke Abuya.
kapumzika kaka.
Amepumzika.
Amepumzika Duke Abuya.
Zakwani.
Pia kama una dukuduku.
Zakwani pia kapumzika. Yaani timu tunayo, kwa hiyo unaweza ukaamua tu. Leo apumzike fulani na sio kaa benchi. Yaani mwalimu akisema pumzika unakaa nyumbani.
Wamepumzika nyumbani.
Kama saa hizi miguu Azam TV unaangalia.
Kale wajalamba kabisa.
Boka hajalamba kabisa leo. Ndio bwana. Kwa hiyo tuna timu ambayo inatupa kiburi cha kurota timu yetu muda wowote wakati wowote. Wakacheza wengine kila wakapatikana.
Hauna dukuduku.
Dukuduku hauna. Hauna dukuduku. Kuna watu wametoa mbili mbili huko.
Haya. Pipitina naomba unipandishe. Mtoe dukuduku langu.
Dukuduku karibu.
Mshanipandisha eh?
Anasema karibu kipenzi.
Striker la taifa Ibrahim Doumbia. Nafikiri mechi inayofuatia acheze peku. Labda alipotoka alikuwa ni mtu wa chandimu.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa wanamchanganya akicheza na buti. Nishushe.